Because hili jambo la Bunge Towers, ukiona pesa ambayo imetumika mwaka wa 2010 ilitakana kutumia bilioni 5.89, lakini kwa sasa tunapoongea hiyo building imeenda mpaka imekuwa bilioni 9.6, zaidi ya bilioni 6 juu. Ukiona bunge ama jengo la Central Bank Pension Towers ambayo iko tu mkabala na hilo jengo ni bilioni 2.4. Ikiwa hiyo bilioni 6 imeongezwa juu, tunaweza jenga majengo makaribu manne ama matatu kwa hiyo pesa ya bilioni 2.5. Na hata hiyo nyumba ama ile ofisi za bunge za majengo ya maofisi ya bunge ya Bunge Towers ijakamilika. Kwanza unasikia kuna wabunge ambao wamepewa ofisi zingine ambazo hazina dirisha, na hao wabunge wanaweza kushikwa na magonjwa kama jaundice ama kwashiorkor, ambaye wakirudi huko mashinani sura zitakuwa zimebadilika na wanaweza kosa kura. Ya pili, tuna kama sehemu kama kitchen kama gym ijeundika vizuri. Ya tatu, tunapofungua hiyo jengo kuna certificates ambazo zijatolewa. Ikiwa leo kutakuwa na moto, God forbid, ikiwa leo kutakuwa na cracks, kutakuwa hata juzi wakati wale wanaongoza bunge walipoenda katika hilo lift ilikataa kufanya kazi. Public health ijaenda kuangalia hiyo building ituambie kama ni sawa kwa binadamu. Labda ni sawa kwa wanyama lakini si kwa binadamu. Hawajatuambia iko namna gani. Na unataka wabunge waende waishi pale na secretariat na wale support staff ambao unaweka maisha yao hatarini. Kwa sababu ikiwa moto itatokea leo utashika nani? Who will you hold accountable? Kwa sababu hatuna certificate of completion, hatuna cheti cha occupation, hatuna ile ya public health certification, hatuna zile za standards, hazijakuwa approved. Hatutaki hii vitu ambaye watu wanaishi, makosa inatendeka, wakati makosa inatendeka hakuna mtu atashikwa ama atafunguliwa mashtaka kwa sababu hawa watasema hawajapeana cheti ya kupeana hii building. Na mimi nasema kama bunge, kazi yetu mara mingi ni oversight. Hatuwezi kuwa tunauliza maswali kama other arms of government, kama mahakama, kama executive, kama counties, ili hali sisi wengine bunge lenyewe tunakeuka sheria ambazo tumewekwa. Kwa sababu hizi katika hata ile ECD, kwa sababu mimi ni naibu mwenyekiti wa masuala ya hesabu, uhasibu katika county governments, hata ile ECD nursery ya watoto wa chekechea huwa tunauliza hizi cheti. Sasa unaongea kuhusu hii building ambayo itachukua wabunge zaidi na zaidi na secretariat, unaweka maisha yao katika hali ya hatari. So tunasema hii nini isimame kwanza mpaka hizi documents zitolewe, ziangaliwe, ndio ikiwa kutakuwa na makosa. Na ya mwisho, hata ule mwandakandarasi ajepeana certificate of handing over na completion, na huyo mtu hata hatujaambiwa anadai ngapi, amelipwa ngapi. Na siku moja akiamua kuja kufunga hilo jengo na wabunge wako ndani, watapitia wapi na aweke auction wabunge wakiweka ndani, itakuwa aibu kwa taifa letu. So kama bunge lazima pia saa ile tunauliza maswali kwa Wakenya, kama ni taasisi fulani, kama ni wapi, lazima hata sisi kama bunge tufuate sheria. Na wale ambao wamehusika kufanya variation ya zaidi ya bilioni 6 pia wachunguzwe, kwa sababu uweze tuambia, kwa sababu kisheria ya Public Finance Management Act inasema ukifanya project you can only vary up to 25% thereabout. Lakini hii kuanzia bilioni 5 mpaka bilioni 9, hiyo imepita ile kiwango ambayo imewekwa na Public Finance Management Act. Unasikia hata furniture iliwekwa more than 1.5 billion. Sijui hiyo ni kiti ya aina gani, sijui ni kiti iko na temperature regulator ama ni kiti inainuka na kuketi chini peke yake, sijui ni meza inatembea, kwa sababu hizo furniture ama zile zimewekwa ambazo ziko pale haiambatani. Unajua, as a parliament also you must be careful. Na tulikuwa tumesema hizi furniture zinunuliwe hata Moi Avenue, inunuliwe kwa wale mahasla ambao wanaunda hapo. Sasa unaweka 1.5 billion kwa furniture peke yake. Kiti, ile kiti ya kawaida tu, kiti, unless hata mimi tutatembea huko na nyinyi wakituruhusu tuone hii kiti na hizi furniture ambazo zimewekwa 1.5 billion, kama ina regulate temperature, kama meza inatembea peke yake, kama inakuletea kalamu, kama inakufunguli mlango inajifungua, ni vitu ambazo natakana kuona, kwa sababu 1.5 billion na ieleweki ni jambo gani ambalo inaendelea. Mimi nataka niulize hiyo isimame kwanza, Najua wabunge wengi wanaumia kwa sababu hawana maofisi, lakini let us do the right thing. Tufanye kitu ambaye inalingana na mujibu wa sheria. Na mimi nataka niwahakikishie wengi wa wabunge wako na msimamo huu. Wengi wao wameshikika kwa sababu bunge la seneti laendelea maswali kwa mawaziri, bunge la kitaifa pia wako na shughuli. Lakini ukiongea na wabunge wengi wanakubaliana na huu msimamo. Na mimi nataka niwaambie wale ambao wanasimamia, ukiona moshi inatoka ujue moto iko. So wasiassume hizi vitu tunasema ni vitu za hivi na hapa na pale. We want to do the right thing because we are the lawmakers, we do the oversight and we want value for the money of Kenya. Kwa sababu hizi pesa ambazo ni zilijenga Bunge Tower si pesa za Cherargei ama za mtu fulani. Hizi ni pesa ambazo ni kodi ya wananchi. Na pesa ya wananchi lazima kukuwe na value. Kwa sababu hizi maofisi ambayo tunapewa ni ofisi ya public institutions. Tunataka zikuwe na zile facilities za kutosha, tukuwe na value for money. Kwa sababu kama tunaweza tumia pesa hivyo bila kuwa na njia ambayo inafanyika, and then it is very unfortunate. Kufikia hapo nataka niwashukuru. No questions. I think the statement is self-explanatory. Yes, only one question then. I'll be very brief. I hope you were informed. My statement today is on the status of Bunge Towers, the new Bunge office block that was initiated in 14 years ago. I think a child who was born then should be winding up high school now. And just you have heard that these people supposed to move in, members of parliament. A number of them are in support of this. It is that the both sessions are ongoing at the Senate and National Assembly. But a number of them, as you are aware, they support what I stand for. And always they say doing the right thing when no one is seeing you is part of an ingredient of integrity. So I will just read in English and then maybe say a few words in Kiswahili here and there. Statement on the Bunge Towers. The construction of Bunge Towers began in 2010 and has taken 14 years to be completed with initial budget of 5.8 billion Kenya shillings or 580 US dollars that has been pegged on the project and then later revised to 7.1 billion Kenya shillings, with financial claims attracting 1.1 billion and over 225 million in interest over delayed payments, among other unknown variations. Hence, the total amount up to now from 5.89 billion are short to 9.8 billion Kenya shillings. And mark you, there is no evidence of variation of 25% as provided by Public Finance Management Act, where it demands that if you have to vary a project, you vary within 25%. Considering 5.8 billion to 9.6 billion, you can imagine that total difference. Parliamentary Service Commission should be taken to task to explain the mystery of billions surrounding the construction of Bunge Towers, which has been moving. Both the PAC members that were there before from 2010 should and must explain this mystery, which has been moving target and has taken all the years to be completed. It should also be noted that despite the relocations currently taking place, several construction works in some of the floors are still ongoing or others visibly including, like the gym, the kitchen, and the other day the delegation from the administrative arm of the parliament visited and the lift did not work. And some of the offices don't have windows. And members of parliament might end up getting a disease called kwashiorkor, or is it jaundice, when you don't expose yourself to light. And there is a lot of functionality. If you see members of parliament are not willing to move from KICC, which is dirty and does not have lighting, and toilets are smelling, they don't want to move to a new building, there is a problem because they cannot see the sun, there is no windows, there is no, and you know, the administration of parliament has not even taken interest to take Kenyans, because this is a government, a public institution, to take Kenyans to visit and be able to see that building, even inviting media to do a tour within the building so that Kenyans can be satisfied. And I think it is very important. It is interesting when we compare Bunge Towers with Central Bank Pension Scheme Tower that is a few meters from the building, that took not Not less than 3.5 years to be completed. It is a 27 story or 27 floors, an ultra-modern building that costed 2.4 billion. This is Central Bank pension, and you can see it from where we are in Bunge. It took only 2.49 billion, and it's ultra-modern. This of Bunge has taken 9.6 billion, and is not even ultra-modern, contrary, which was open in May 2022, and therefore compared to Bunge Towers, we use over extra 6 billion. So 2.6, 2.4 or 2.49 billion we are using. So we should be constructing around 3 new 27 story buildings with what we are doing with 1-story building of Bunge Towers. We hereby, even as the recollection of members go on, the following information by Parliamentary Service Commission on Bunge Towers. And I want to be honest, we are parliament. Most of our work, we do oversight. We oversight the national executive, we oversight counties, we oversight other government independent institutions. How can we be the one violating the law or not being transparent? Yet we are the ones who do normally oversight. They say iniquity, who comes to equity must come with clean hands. How can we oversight other institutions when we are violating the law? For example, the PSC has not provided the following. Certificate of completion. That's why I say it is incomplete. They have never provided an evidence. Certificate of occupation from Public Works and Ministry of Health. It has not been provided. How we are putting members and staff at risk if that building collapses today, God forbid, what happens? The agency concerned, like Public Works or Public Health, will say they never approved the usage of building. So we need to see certificate of occupation, and it's not much we're asking. Certification by Public Health to assess the usefulness, the ventilation, the aeration, even the standards of the paint that we used. And then number 4, explain the amount of pending works. It is good to be transparent and honest. How far are we? Who is still owing? In fact, the contractor has not handed officially the key to that building. So it means one day, if he's not paid, he can clock up the entire Bunge Towers building and auction to reclaim the land. You remember the decision by Professor Nixon Sifuna, the judge. He said if a government institution fails to pay you your pending bills, you have a right to go and auction to recover your money. So one day members of parliament might be in office, the contractor might come, lock it down, and auction plus members of parliament plus the entire building to reclaim the amount. And finally, provide the total pending bills yet to be paid. How much have we paid? How much has we paid? That is it too much? And that is why I've insisted that normally, because I'm the vice chairperson of County Public Accounts, even in an ECD classroom, we normally ask governor and counties to provide these things. Certificate of completion, certificate of handing over from Public Works and relevant agencies, certificate of occupation for public health. All these documents have never been provided for. So in fact, it is not safe for members of parliament to occupy those offices, and even secretariat, and even anybody who is providing any